Kwa majina naitwa Expedita Pius Nyoni, ni mkurugenzi mtendaji wa Neema Edward Mkwelele Wellness Foundation. Neema Edward Mkwelele Wellness Foundation ni shirika lisilo la kiserikali, linajihusisha zaidi na masuala ya kijamii, kiafya, kiuchumi kuhusiana na kuboresha maisha ya watoto, wanawake, vijana na wasichana kwenye masuala ya elimu, masuala ya afya na masuala ya kiuchumi. Kwa hiyo siku hii ya leo tumeona nasi Neema Wellness Foundation tuweze kushirikiana na serikali pamoja na wadau mbalimbali katika kupambana na hii ugonjwa huu wa corona. Kwa hiyo nasi tumeamua kutoa barakoa 200 ili kuwasaidia wahitaji ambao watahitaji barakoa ili ziweze kuwasaidia katika mapambano dhidi ya ugonjwa huu wa corona.
Naitwa Jumaa Mwipopo, diwani wa kata ya Ukonga. Kwanza awali yote tunatoa shukrani kwa niaba ya kata juu ya msaada huu ambao umetoka kwa Neema Wellness Foundation. Tunashukuru sana sana. Kata yetu ina changamoto kubwa sana juu ya uhitaji wa mahitaji haya ya kujizuia juu ya ugonjwa wa corona. Kata ya Ukonga ni kata ambayo ina wazee 3977, na katika utafiti ulikuwa umefanyika na taasisi ya Chuo Kikuu Shirikishi cha Muhimbili DUCSI, imeonekana asilimia 37 ya wakazi wetu ni wagonjwa wa magonjwa ya presha, shinikizo la damu, lakini kuna wagonjwa wengine wa kisukari, kitu ambacho kwa mujibu wa taasisi za kiafya, ambapo wagonjwa wa aina hiyo ni rahisi sana kupata maambukizi. Kwa hiyo ndani yake kuna wazee karibuni 1000 hawana uwezo, wanaishi kwa muda mmoja. Kuna wajane zaidi ya 800 ambao wanaishi kwa kuishi kwa kula mlo mmoja pamoja na kupata misaada mbalimbali. Kwa hiyo hii kata ina changamoto kubwa sana juu ya kuhitaji mahitaji mbalimbali ya vifaa kama hivi. Na hata juzi juzi tuliweza kwenda wakati tunatoa misaada majumbani, tulikuta mama mmoja anatumia barakoa moja pamoja na watoto wake wanne. Yaani mama anachokifanya ni kwamba akitoka kwenda dukani, akirudi anampatia na mtoto naye vile vile anakwenda sokoni. Mama akirudi anachukua tena anakwenda kwenye maji. Kwa barakoa moja imetumika katika mazingira magumu sana. Kwa hiyo pamoja na elimu, lakini kuna uhaba wa mahitaji haya. Yu mama kama hawa ambao wanakula mlo mmoja kwa siku, kumwambia anunue barakoa moja shilingi 1000 inakuwa ni shida kubwa sana. Kwa hiyo hajui kama vile anachofanya ni dhambi au ni kosa, lakini anakosa kutokana na uhitaji wa kifedha. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba tumefaidika sana, na nitoa wito hivi karibuni kwenye vyombo vya habari juu ya kutaka misaada mbalimbali. Kwa hiyo tunashukuru kwamba Neema Wellness Foundation mmeweza kuitikia hili, tunakupongeza sana sana, na umekuwa ni mama wa kwanza kuumia kuhitaji kusaidia kata yako.
Ukonga safi. Ya. Asante sana Neema Foundation kwa fursa hii, kwa kuweza kujitoa kwa ajili ya kata yetu, kwa ajili ya wajane wetu. Kwa hichi ulichokitoa, naomba Mwenyezi Mungu akubariki, kwa sababu ulichokifanya ni jambo jema sana kwa kuwakumbuka hawa wajane katika hichi kipindi kigumu cha kuweza kukabiliana na gonjwa la corona. Mimi sina mengi zaidi, kama kwa niaba ya ofisi na kushukuru sana, na hata wadau wengine naomba pia waweze kujitokeza kama wao walivyoweza kujitokeza. Naamini hapa ni mwanzo na tutazidi kushirikiana kwa vitu vingine zaidi. Asanteni sana.
Kina mama wenzangu safi? Mmeona mjaona? Nani kama Mama Neema? Nani kama Mama Neema? Jamani, tunashukuru sana. Tunashukuru kwa kutukumbuka. Tunashukuru kwa kutujali. Mama Neema, umeweza, hujatutupa. Uko pamoja nasi na sisi tuko pamoja na wewe. Tumeanza kujiuliza, jamani, hili bango ni la nini, ni la nini? Tunajiuliza kina mama, kumbe ni Mama Neema, umefanya maajabu makubwa sana. Mungu akubariki. Ulipotoa, Mungu akuzidishie. Tunashukuru. Kwa nini tusiweze kama Mama Neema? Sisi ni kina mama.
Wengine tuna nguvu. Tutamtafuta tumuulize yeye amewezaje.